Aliyesimamisha crusade bila makosa na anadanganya na majina ya wakubwa, mtu aniletee ile kamba ilikuwa imefunga yule kijana. Itabidi mwanadamu aheshimu Mungu. Tulipeana chakula, si ndio? Hakuna mtu alisema funga hiyo. Hakuna mtu alisema funga. Watu wakala na walikuwa watu elfu nyingi. Tena nasema funga crusade, na ninahubiri, anaambia mwambie huyo pastor afunge hiyo crusade, funga TV, funga. Ndugu, hata kama wewe ni dada, yaani kazi ya Mungu unaiamukia tu hivyo. Bana. Unaona hii kamba hii? Hii ni maisha ya mtu nafunga. Nimefungua mmoja, nimefunga mwingine. Si vizuri. Itabidi watu waheshimu Mungu. Mimi sifurahishi hao. Mimi siwezi kuongea nifurahishe hao. Ikiwa hii kazi nimeifanya kwa akili zangu, nikaamuka tu na niseme jenga ile, fanya hii, fanya hii, kwa akili zangu, haya maneno yanatoka kwa kinywa changu hayatatimia. Lakini kama hii ni kazi ya Mungu, kuna wheelchairs ziko kwa room pale imejaa, na kuna crutches hapo, kuna testimony za watu. Uamuke bila notice, bila information, bila consultation, useme hakuna, na uniwekee baria kwa barabara. Mimi ninakuja na baria yangu. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Haujanizuia mimi, umemzuia yeye. Sasa atakuja. Haujanizuia mimi. Yuko Mungu mbinguni, yuko. Na kama mtu alijizaa mwenyewe, akapata akili zake mwenyewe, akajisomesha mwenyewe, akawa mtu mzima mwenyewe, ni sawa. Wale watu ambao walikuwa wapone na hawajapona, wanaugua, utalipa gharama. Wewe utajua kansa huwa inatokanga wapi na inakulaje watu. Utajua ni kwa nini mtu anakuja na crutches aziache na atembee. Tupeane heshima kwa Mungu. We don't preach our minds. Ikiwa ulijua ni Ezekiel unamzuia, basi utamjua aliyeniambia nivae haya mavazi. Hii ujumbe ikufikie.
The New Life Prayer Center Church founder, Pastor Ezekiel Odero's lamentations comes in after government, through Kilifi Sub-County Police Commander Kenneth Maina, cancelled his 5-day mega crusade over undisclosed security reasons. Something that agitated Pastor Ezekiel Odero, pushing him to put a curse to the government for misusing authority and constantly frustrating his religious activities of performing miracles that includes healing the sick.
Yule Mungu uliyeguza injili yake anakuja kwako. Sababu ulinipa permit, kaniambia hii ni permit, nenda hubiri injili. Uliniambia one week, pastor, tupe one week tujiandae. Nika cancel ibada zote one week tukiwa tunaomba, na ulikuwa na time ya kufanya maandalizi yako, na mkaweka kikao na mkapanga kila kitu kiko sawa, na mkanipa permit. Huwezi ukaamuka na useme funga hiyo TV, funga hiyo crusade. Hakika vile Mungu alianza na hao wengine mpaka huyo mwingine, hata na wewe. Nimekwambia ukweli, hakuna haja ya kuficha hizi vitu. Yule ambao nililala kwa seli yake hayuko kazini, na yeye aliambiwa weka hii ndani, weka hii mtu ndani, na sio huyo peke yake. Wewe fanya uchunguzi tu. Mwingine nilimwambia wewe wacha kufanya hiyo kitu nafanya, Mungu anakuja kwenu nyinyi. Mtaheshimu Mungu tu, mtatutwanga, mtatuumiza, lakini tutasimama na injili na mtaheshimu Mungu. Hakuna mahali injili ya Yesu itakuwa punching bag. Ukiamuka unasema gonga Ezekiel, ukiamuka frustrate Ezekiel, ukiamuka. Kama huu ulimi wangu imekuwa ikiombea watu wanapona na wanaacha wheelchairs. Hizo wheelchairs utajua kwa nini watu wao wanazikalia. Itabidi muheshimu Mungu. Utajua wanaokalia wheelchair wanasikiaje. Si wewe uko na miguu yako, utajua. Sikufichi, sikufichi. Huwezi amuka asubuhi na yule mtu ambao unafikiria kumsumbua ni Ezekiel, yule mtu ambao una frustrate ni New Life. Sasa mimi nakushukisha, na utajua zile wheelchairs ni za nani. Hakika utajua zile wheelchairs ni za nani. Wewe uko na mamlaka yako, mimi niko na mamlaka yangu, na sija kutaja na jina, na unajua. Ulipiga simu na mimi pia napiga simu. Zile wheelchairs zimejaa pale na zile crutches wengine waliacha juzi, nitakuvalisha zingine. Huwezi amuka na ukafikiria na umekula na unasema sasa ni hivyo. When it was daylight, the magistrates sent their officers to the jailer with the order, release those men. The jailer told Paul, the magistrates have ordered that you and Silas be released. Now you can leave. Go in peace. But Paul said to the officers, they beat us publicly without a trial, even though we are Roman citizens, and threw us into prison. And now do they want to get rid of us quietly? No, let them come themselves and escort us out. The officers reported this to the magistrates, and when they heard that Paul and Silas Were Roman citizens. They were alarmed. They came to appease them and escort them from the prison, requesting them to leave the city. Na wamezoea kutumia kanisa na injili.
Na ukiomba, hata kama watu watasema unapiga kelele, wewe omba, nguvu zinajaa ndani yako. Wewe omba, unajazwa na Roho, anajaza nguvu ndani yako. Mwisho watakuja, watakukimbilia wewe, maana kile umepata hakuna mtu ako nacho. Wewe usijali ni nini kitaletwa mbele yako. Mungu anajua na anasema sitaruhusu majaribu ya kushinda imani yako. Na kila testi inaletwa kwako itapimwa kwanza kulingana na imani yako. Sasa tunapoingia katika maombi, naomba nisije nikakulazimisha kuomba. Maombi faida ni kwako, maombi ni uhusiano kati yako na Mungu. Zile vitu uko nazo ndani ya moyo wako haustahili kuniambia, unastahili kumwambia yeye aliye juu. Yale uliyoyabeba moyoni ustahili kumwambia rafiki yako, maana rafiki yako utamwambia, atatoa atapeana kwa mwingine, na huyo atatoa atapeana kwa mwingine. Yale yanaokukula mpe Yesu leo hii, mwambie Yesu yote. Iwe ni ripoti gani ulio nayo, mwambie Yesu. Nashukuru Mungu maana kanisa ya leo unaweza ukapata, hata kama si yote, lakini kuna mahali unaweza ukakimbilia na ukahisi kweli hapo Mungu yuko. Tuko hapa leo hii. Tunapoingia katika maombi, chukua muda wako na Mungu. Mimi naomba, wewe omba. Sasa unajua mimi sijui kuomba. We hata kama ni neno moja utasema Yesu, Yesu, Yesu mpaka hiyo maombi ishe. We sema Yesu, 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 atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema kwamba na Yesu alitumia neno moja, itakapokupendeza basi na kikombe hichi kiniepuke, isiwe ni mapenzi yangu bali iwe ni mapenzi yako. Alipoenda kuomba hivyo kwenye mti wa mzeituni, maandiko nasema kwamba alikuwa anaomba hapo mpaka jasho ikatoka kama damu. Testi inakuja mbele yake, lakini haachi maombi. Mara ya kwanza akaenda akaomba akarudi, ya pili akaenda akarudi, ya tatu akaenda akaomba akarudi. Akaja anaambia kina Petro, masaa imefika, tokeni tuende. Ni nini kitakunyima nafasi ya kutafuta Mungu sasa? Nini kitakufanya kwamba hata sasa hauna nafasi ya kumtafuta Mungu katika maombi? Naomba tu kwa akili yako na fahamu zako za kiroho, yale unaoyapitia yaone kama bure, hayana chochote, hayana faida kwako. Mkamate Yesu, mweke moyoni mwako. Mwambie Yesu, niko hapa, nifundishe jinsi ya kuomba. Roho wako aingie ndani yangu. Sitaki kupoteza wakati. Natamani leo hii uongoze maisha yangu jinsi unavyotaka wewe. Mimi nakwambia, ingekuwa ni kwa akili zangu na ni kwa mapenzi yangu, ningeamka saa 6 nije maombi mimi mwenyewe. Lakini inanilazimu nije hapa, maana kuna neema Mungu amenipatia, hajapeana kwa wengi. Ananifanya kuwa kisima kisichokauka. Ninatoa na peana kwa wengine, ananijaza. Natoa na peana kwa wengine, ananijaza. Hata Wewe katika maombi haya naomba kufanye kuwa kisima ambacho hakikauki. Hata ukiomba na ukaombea familia na ukaomba kwa ajili ya kazi yako, bado kuna nguvu ndani yako na kipawa kinajazwa ndani yako, mafuta yanajazwa ndani yako. Leo upewe roho ya maombi kwa ibada hii, upewe roho ya kuabudu Yesu kwa maombi. Sasa amini Mungu, amini Mungu. Mpe Yesu makofi mazuri. Leo nimechelewa kiasi kufika hapa, lakini naamini siku ya kesho tutaanza mapema sana, sababu wakati kama huu huwa tayari tuko mbali sana kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kupe nafasi hii kabla hatujaingia katika maombi. Tayari ni saa 6 ambao huwa tunachukua nafasi yetu kwa ajili ya kusacrifice kabla hatujaingia katika maombi. Tumie muda mfupi sana kwa ajili ya kwenda madhabahuni, kisha tuingie katika maombi. Naamini uko tayari kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu kwa sababu maombi haya faida ni kwako. Ukihitaji hiyo namba 5, namba 7 au watumishi wa Mungu, huwa tunafanya hivi kila mara. Tunakuwa na nafasi ya kusacrifice wakati wa usiku. Ukiinua mkono wako juu, au watumishi wa Mungu watakukabidhi hiyo bahasha. Hata nyinyi watumishi wa Mungu mko hapa, ikifika saa ya maombi ni kuomba, sababu kuna kazi inawangoja huko mbele. Na nawashauri, toroka rafiki yako, sababu huo ndio mwiba wa kukudunga kila siku. Nakumbuka nilipokuwa ninaanza huduma, sikuwa na rafiki. Ikifika wakati wa maombi, nilikuwa nachukua nafasi ninaomba peke yangu. Unaweza ukatumia nafasi yako kwa wale ambao wanamtolea Mungu kupitia kwa till number, wale ambao wanamtolea Mungu wakiwa mataifa ya nje, sababu tukiungana hivi mpaka wenzetu walioko mataifa ya nje, watu tunaungana na wao kwa ajili ya maombi. Wenzetu walioko Tanzania, hata hivi tuko hapa, kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wao wanakesha na sisi, na sio kwamba Mchungaji wao anatumika, wanawatch kwa TV mpaka time ile tunaingia katika maombi. Tukianza maombi hapa, wanaanza maombi huko.